Miaka 5 anayejua Yanga yote. Mtoto huyu anaijua Yanga yote. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu Yanga inafanya vizuri na wachezaji wazuri na mipango yake imenyooka. Ni rahisi mtoto kama huyu akakariri tebo ya darasani na akaikariri Yanga yake yote. Vitoto vya timu nyingine vyenye umri huu saa hizi vinagombea nyama jikoni. Vitoto vingine vya timu nyingine vya umri huu saa hizi vinaungua na uji tu wa futari, havijui lolote. Lakini Suda yuko hapa, anaijua Yanga yake na anaipambania. Chukua hela unapewa na mheshimiwa hiyo. Makofi mengi kwa Suda. Suda Yanga. Miaka 50 60 baadaye tutakuwa na mzee Mpili, lakini tutakuwa bibi Mpili sasa. Tutawatengeneza watu ambao wanaijua Yanga kuanzia utotoni. Na wanasema watu wakubwa, mrithishe mtoto wako vitu vya maana. Mpe mtoto wako urithi wa maana. Mtoto kama huyu anaipenda Yanga anakuwa na vitu vizuri. Sio unamrithisha timu mtoto leo anaangalia mara uwanja umechomwa moto. Chukua hela yako hiyo. Suda. Alafu Suda technician, kuna namna umeipokea 10,000 na buku umetofautisha. Hii shilingi ngapi?
Haya, tutunze, tuje tutunze.
Chukua hiyo. Hebu subiri. Huyu mtoto asituzidi maarifa. Wewe Suda. Hii shilingi ngapi? Kumbe sio Yanga tu. Huyu hadi Kibunda anakijua huyu. Safi sana. Kuna namna amepokea 10,000 kwa heshima na buku imekuwa tofauti. Mjagundua hilo jambo eh? Mtoto ameanza ujasiriamali mapema. Safi sana Suda. Wananchi, neno langu la mwisho kwenu ni kuwakaribisha Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi. Furaha ambayo tuko nayo hapa, kilele chake ni Jumamosi, Benjamin wapi? Mkapa. Kilele cha furaha na Yanga ni Jumamosi, Benjamin wapi? Niwakaribishe sana na inshallah Mwenyezi Mungu akawe upande wetu kwenye kupata matokeo mazuri. Asanteni sana.